Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa Mahaasin TV, nakukaribisha kwa mara nyingine ili tupate kuona kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu tuitathmini mimi na wewe tumeifahamu vipi kauli hii. Katika hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala anna sal'ata Allahi ghaliya ala anna sal'ata Allahi aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man khafa adlaja, yoyote mwenye kuogopa ufanya haraka. Wa man adlaja balagha almanzila, na mwenye kufanya haraka ufika na kukwenda mapema. Mfano, wewe unakaa pengine nje pembezoni ya mji huu wa Mwanza, lakini ikawa una taarifa na habari kwamba inapofika baada ya maghrib, basi huwa kwamba kule unakokwenda kuna majambazi au kuna wanyama wakali. Naamini kwamba utafanya haraka uondoke katika sehemu ya kazi yako mapema ili urudi kule ambako unakotajiwa, urudi nyumbani kwako. Sasa je, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio anatuambia man khafa adlaja, yoyote ambaye ni mwenye kuogopa ufanya haraka. Wa man adlaja balagha almanzila, na mwenye kufanya haraka ufika mapema kule anakokwenda. Nini maana ya maneno haya? Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutaka tufanye haraka katika mambo mema kabla hatujapitwa na wakati. Na tukifanya hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubashiria ala anna sal'ata Allahi ghaliya, ala anna sal'ata Allahi ghaliya, jueni kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu iko ghali. Ala, jueni na kuzinduka, anna sal'ata Allahi aljanna, kwamba bidhaa iliyokuwa ghali ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Tuwe makini, tuwe tayari kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla hatujapitwa na wakati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.